Kuna siasa aina tatu zinatukumba sisi watu wa Pwani. Sasa tuchague ni siasa ipi itatusaidia. Siasa ya kwanza inaongozwa na Mheshimiwa Governor King. Yeye anasema uchaguzi wa 2022 wacha tuwe na chama chetu. Kama ni kushirikiana na yoyote anataka urais, tutashirikiana, lakini tutakuwa na chama chetu na matakwa yetu. Serikali ikiundwa na sisi tupate haki yetu. Na kuna Umoja Summit, kuna shirikisho, kuna Communist Party huko kwa Wataita, lakini Mheshimiwa Kingi kupitia kwa watu wanaotajika katika pwani hii ameunda kamati ya kuwaketisha wote, na hivi sasa wamekubaliana kwamba kura inayokuja mtu wa KADU ni PAA, Umoja Summit ni PAA, nani ni PAA, ambaye si PAA ndiye adui yetu.
Hao wakubwa mnaosikia, wakubwa wa chama ambao wako huko headquarters, sisi hapa as a branch tunazungumza kwa sababu we have the members on the ground, na sisi wanachama hapa chini ndio wenye sauti ya chama. Kwa hivyo wale wakubwa kule juu, they are also free to air their views, lakini kwamba watajitokeza wao wachukue chama wakisema wanapeleka mahali pengine without the clearance ya sisi ambao tuko hapa kwenye ground, huo ni kama mchezo. Sisi hapa kwenye ground we have all the support, na ya kwamba sisi ndio wenye life membership. Wale kule kama viongozi they might differ with us, lakini kitu ni kwamba lazima wapate mandate ya sisi wananchi, sisi wenye members hapa kwenye ground. Hivyo vyama mnavyosema vya PAA ama kupaa kwenda wapi ni kwa sababu wanaogopa KADU-Asili. KADU-Asili ina ground kwa sababu members wengi wanafeel kwamba hiki ndio chama kilichoanzisha hata Kenya nzima hivi sasa inafuata mfumo wa chama cha KADU-Asili, katiba yetu tuliokuwa nayo in 1963. Kwa hivyo hiki chama kipya ambacho kimeingia sasa hivi ambayo ni PAA, okay, ni maoni yao, they have their own interest, wanaweza kuwa na vyama vyao, lakini kitu ni kwamba KADU-Asili ndio ambayo iko na members wengi Kilifi County and Pwani as a whole. Kwa hivyo wanakiogopa na namna ya kwamba unyonge wetu, kwa sababu hatuna pesa za kutosha, ndio pengine wanataka kutuconvince kwamba tuwaingie pale, lakini lazima waje na heshima, tuangalie kwa nini wao hawezi kuja kuingia hapa wakainvest tukaendelea pamoja kuliko kuanza kitu kipya. Kwa hivyo hiyo sababu hiyo ndio inaweza kuleta hivyo viruma vidogo vidogo ya kwamba hatutaweka ili watu kuwatoa kuwapeleka pale, lakini members ambao wako KADU-Asili wana msimamo ya kwamba pia lazima waingie mahali na nyumba yao.
Itakuwa haina maana ubuni chama chako alafu ukienda huko nyanjani ukazungumzia chama cha mwingine. Maana KADU-Asili imesimama imara na ina makandidati ambao wanajileta na kufanya registration bila shida, lakini itakuwa jambo la ajabu kuwavunja moyo wa wale makandidati, kwa sababu ukienda mashambani wewe uelezea kwamba KADU-Asili haiwezi kusimamisha candidate, itakuwa ni makosa. Na hawa ambao wanazungumza maneno hayo ni ndugu zetu ambao wengine tulikuwa pamoja upande huu, na wanachukua hizo rumors wazipeleka kule, na hata si kwamba tutawasita kuwazungumza, si wengine ni watu wa PAA. Na ikiwa siasa itafanyika namna hiyo, itakuwa tunaenda ya mipango ambayo haiendi sawa sawa, kwa sababu na sisi tukianza kwamba PAA ina hili na lile, itakuwa si siasa, bali itakuwa ni maneno yale ya kugonganisha. Lakini langu ambalo naliomba ni kwamba watu wa PAA wakiwa wameamua kuingia uwanjani na kutafuta kura, watafute kura kwa njia iliyofaa, watuachie sisi kama KADU-Asili na sisi tuendelee kutafuta kura, maana kadri kama vile mtangulia kuelezewa kwamba watu wanaanza tayari kufanya registration na wanazidi kuendelea, halafu wapate habari ya kwamba haitosimamisha KADU-Asili mwaniaji yoyote, kwa sababu KADU-Asili ina support PAA. Atasikia nini? Tuliambia tumetoa mapema, atasikia uchungu na itakuwa ni mambo ya makosa. Kwa hivyo ninawaomba kama ndugu zetu, sote tuko hapa Pwani na vyote ni vyama vya Pwani, na kila mmoja anataka nafasi ya kusimamisha chama chake anaruhusiwa, Lakini yale maneno ya kutupiana tupiana kwamba chama kile hakisimamishi, chama kile kiko na hivi, mimi ninawaomba maneno hayo wayaache na tuendelee na siasa ya amani.
That the rumors circulating should be treated with the contempt deserved. We would like to state that KADU-ASILI, as a political party, has a moral and civic duty to shape the governance of this country by fielding able and competent candidates in elections, which it has done with a lot of zeal in previous elections and won seats across the country. The rumors circulating are meant to distract our plans and also create confusion in the party and its members. Allegations that the party will not field candidates but will instead cede ground and support an opponent party are unfounded. The party is currently on a recruitment drive and has lined up candidates for the various elective posts in the country. The party believes in the competitive politics. We urge our opponents not to make political capital through smear campaigns, but embrace political maturity and prepare to meet us at the ballot in the coming general elections in August 2022. Multipartyism is enshrined in the Constitution with the main intention of expanding democratic space and participation. We are not about to forsake these noble ideals. We have set programs for rallies and meetings as we approach the August elections, and our offices are open and active. We couldn't do all that for nothing. Our members and well-wishers should rest assured that the party is growing stronger by the day and will continue playing its role as a vibrant and trustworthy partner in the country's politics, and will discharge its mandate within the precincts of the law. Sasa kusema kwamba hatutafield hao candidates ni kama kutukoroga na kuleta mchafuko kwa hii chama, kwa sababu candidates wengine mtu amejipanga tayari kwamba mimi nasimama na KADU-ASILI, mtu amekuja amelipa, amepata life membership certificate, amepanga watu wake huko kwa ground, alafu at such a time ukianza kukoroga namna hiyo inaweza ikaleta tabu, kwa sababu hata candidate mwenyewe utakuwa ni kama umemkoroga. Sasa ukiwa umemkoroga, huwezi atakujaje ama atakuwa namna gani, anaweza akaja na mahasira ambayo sasa, because in politics, politics is politics, but whatever it is, wale wenye kusimamia viti hasa they are investing in those.